Tamani sana kukaa na familia yako. Tamani sana kukaa na mke wako. Hebu mwanaume ni furaha aina gani wakati unabeba mtoto wako unafurahia, wako mwenyewe umemzaa na mke wako. Hata mama anafurahia kuliko kubeba mtoto wenyewe ambaye mume mwingine amezaa. Baba huyo baba amekaa tu ametulia, unajua watu wake watarudi tu. Na hata wewe mume ukaa nao watu watarudi tu kwao tu. Tusemezane ukweli na maisha ya sasa hivi, shetani anatafuta ndoa, hataki ndoa ikuwe na amani, hataki watu wakuwe na pesa na kazi. Maana ndio maana ameharibu uchumi wetu wa Kenya. Ndivyo ameharibu uchumi wetu wa Kenya. Hapendi ndoa yenye iko na amani. Hapendi watu wakuwe na pesa. Ndio maana hakuna pesa, hakuna. Lakini katika ulimwengu wa kiroho ukitafuta Mungu pesa ziko. Umpata Yesu mpata amani. Kitabu cha Isaiah 9:6 nasema namna gani? Inasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumpewe mtoto mwanaume, naye ataitwa jina lake Mfalme wa Amani. So Yesu ndio mfalme mwenye kuleta amani. Hakuna amani ambayo unaweza ipata kando ya Yesu. Yesu ndiye mwenye amani. Yesu ndiye mwenye furaha. Yesu ndiye mwenye upendo. Yesu ndiye mwenye ushindi. Hakuna furaha utaipata. Rafiki yako haiwezi kupa amani. Wacha nikwambie, unaona hiyo muda ambayo unachukua kuambia watu shida zako, chukua hiyo muda kutengeneza ndoa yako. Unaona hiyo muda unachukua kuongelea watu, chukua hiyo muda. Chukua hiyo muda kutafakari watu wako watakula namna gani, maisha yako ya kesho itakuwa namna gani, maisha yako itakuwa namna gani ya kesho. Hiyo muda unachukua kulia, sikia, usilie ili uhurumiwe na watu. Hakuna mtu atakuhurumia dunia sasa. Pambana, pambana, jitie nguvu, pambana. Hiyo muda unachukua ya kwamba unataka sijui watu wakuhurumie, sijui watu wakusaidie, watu wakusikie, sijui uende mahakamani, sijui uende wapi kuweka makesi kesi. Chukua hiyo muda ujielewe, ujiite mkutano. Uanze safari ya maisha yako wewe peke yako. Maisha ni wewe peke yako. Hata mkiishi na wewe mwanaume au mwanamke, maisha ni yako peke yako. Tafuta amani yako mwenyewe, na Yesu anapeana amani. Tafuta maisha yako kesho mwenyewe. Na huyo mume akufa kesho. Wewe mume wangu hana maendeleo. Wewe pia akisha kama wewe ni mama usikae idle. Kuwa na kazi ambayo unaifanya. Maana ukiwa idle utadharauliwa. Siku zote ukitaka kuheshimiwa, ukitaka kuheshimika siku zote, lazima uwe na kitu. Wewe sema kwamba mimi hamuniheshimu, hamuniheshimu na huna kitu. Mama hata kama unakaa pale nyumbani idle, ya kwamba mama yako atakudharau tu. Maana kila kitu unakihitaji. Hata wewe mzee kama una kazi, usije ukadanganya wewe mwanaume ati mimi nakupenda hata kama una pesa. Hakuna. Mwanaume ni pesa. Mwanaume ni pesa. Mwanaume ni wallet. Mwanaume inafaa hangaike, familia yake ifurahie. Ni maandiko. Kitabu cha Mwanzo 1, kitabu cha Mwanzo 22 nasema namna gani? Mungu akamwambia Adamu, utafanya kazi ukilisha huyu mwanamke hii familia yako mpaka urudi mavumbini. Na mwanamke wewe utazaa kwa uchungu. Ndio maana mwanamke yeyote ukitaka kuitwa mama lazima uende leo. Yeye anazaa kisha amesahau. Yeah. Na mwanaume akisema mwanamke utaishi kwa uchungu, maana wanawake wengi wanaishi katika machungu, maana alikubali kuenda na huyo mtu kabla Mungu hajamtengeneza, hakuwa amekamilika. Lazima tu. Na nyoka atalamba vumbi maana anakosa miguu. Sikiza, hakuna mimi wanasema usimpende, muelewe. Muelewe kisha ndio mpende. Mpende, muelewe mtu alafu mpende. Kama ukimpenda akikosea utamwacha tu. Muelewe. Mume wako ni mtu aina gani? Mke wako ni mtu aina gani? Mtaishi kwa amani. Hakuna mke mzuri. Hakuna. Mke mzuri ni yule ambaye alikubali kukaa na wewe, kuishi na wewe na kukulelea watoto. Wewe mwanaume ambaye unatusi mke wako na kumdharau mke wako. Hebu imagine huyo mwanamke amekubebea ujauzito mpaka anakaa shapeless. Huyo mwanamke kurudi nyumbani amekupikia, amekufulia, amejaribu kubeba, sengine unakuja umelewa, unanuka mdomo, anavumilia tu, viatu zinanuka, anakuvumilia tu. Amekuvumilia, amefanya muonekano kuwa mwanaume na umemuacha, unakimbilia familia nyingine. Mwanaume mwenye akili atailinda familia yake. Mwanaume mwenye akili atasumbuka sababu ya familia yake. Mwanaume mwenye akili atapenda mke wake na watoto wake. Mwanaume mwenye akili hataacha mke wake. Lakini mwanaume mpumbavu, mwanaume ukitoka familia yako wewe si mwanaume. Yeah. Linda, protect familia. Kazi ya mwanaume kuprotect. Mama yeye ni muombezi wa kulinda familia. Baba ni director, mama ni manager. Linda familia yako. Lakini unatoroka familia yako, mke wangu, wewe si mwanaume. Kwa nini tumepewa beshi? Mwanaume ni kupambana kwa sababu ya familia. Aliyekuzalea mtoto huyo, ufanye ujulikane kuwa kijana, huyo ndio mke wako. Ukiona mwanamke ameng'ara, jua kuna pesa za mtu zinaumia mahali. Ukiona mwanamke anapendeza, ni pesa. Mtengeleze wako atapendeza tu. Mwana uzuri wa mwanamke ni urembo, ni pesa. Yeah. Tengeleza mke wako atapendeza. Tumia muda kumtengeneza mke wako. Atafurahia Na mtafurahia pia na katika familia. Hakuna kitu kizuri kuwa na familia nzuri, familia ya baraka, familia ya upendo, familia ya amani. Mama, jaribu kutafuta amani. Jaribu kutafuta amani. Eh? Ndoa ni kufurahia, kucheka. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 26. Tunampata kwamba Isaka alicheza na Rebeka, wanacheza wanafurahia, lakini sio kukujia pale umekasirika, unakaa ni kama nini. No. Upendo, Biblia inasema kwamba kitabu cha Mariko, kitabu cha Petro wa kwanza 3, ya kwamba ni lazima mwanamume ampende mke wake. Ni lazima mwanamke amheshimu mke wake. Na mwanaume anapenda umheshimu. Ni lazima, si ati nakuheshimu juu unanipatia mali, nakuheshimu juu ni lazima umpende, lazima umheshimu mume wako. Nakupenda juu ni mrembo, hapana, nimeandikwa lazima umpende mke wako. Watu wa Mungu, unayenisikiza, usitoke kwa hiyo nyumba urudi kwako. Usitoke kwa hiyo nyumba ambayo uko ndani urudi kwa watoto wako. Leo pigia watoto wako simu, julie mke wako simu, wako wapi? Watoto wako wako wapi? Maana sikiza, hawa watoto ambao unalea hawa mpango kando ni majambazi, hao ndio watakuja kukuua na kuchukua mali yako yote. Hakuna mtu nimeona akiona na kawina akiishi maisha mingi, huwa wanakufa mapema. Wanakufa mapema, atakuua, watakuua. Lakini watoto wako watakuprotect, watajua ni baba, maana wamejua mali ni zao. Watakupenda, watakulinda uzeeni. Lakini mpango kando hawatakulinda. Wacha kupoteza muda wako. Tafadhali leo unanisikia. Wewe mama ambaye unaniona, acha niongee na wewe mwanaume, usiongee na wewe, naongea na wewe mwanaume. Rudi kwako. Huyo mwanamke hakupendi, hata kama anakulisha hakupendi na hakuheshimu. Angekuwa anakuheshimu angeheshimu familia yako. Na wewe mwanamke usije ukaambiwa na mwanaume mume wa mtu atakupenda. Ikiwa hapendi, ameacha mke wake anakuja kwako, atakuacha tu. Kama alikubali kuacha mke wake, hata wewe atakuacha tu. Makosa aliona kule pia ataona kwako, atakuacha tu. Hata mimi nakupeleka saluni kusuke, sasa suke mke wake. Mwanaume ambaye anakupenda kama uko wewe pia uko kwa ndoa yako, hakuna ndoa iko hapo. Mwanaume ambaye anakupenda pia kwa ndoa yake, hakuna nini iko hapo. Sema alichofanyia yule atakufanyia wewe. Kaa tayari kungojea pia wewe pia chenye alifanyia pia. Yule mwingine machozi yule mwanamke mwingine analia, hata wewe utakuja kulia. Sema yule mwanamke mwingine aliacha watoto pia utakuja kuacha na watoto tu bado. Burukenge ni burukenge tu. Hakuna siku burukenge itabadilika. Kama ameacha, hakuona shida kuacha yule na watoto, hata wewe atakuzalisha atakuacha tu. Na kuombea leo Mungu akupe mume wako, Mungu akupe mke wako, na kila mtu arudi mahali inastahili. Utapata amani, utapata baraka. Bure machozi yule mwanamke wako itafanya hata hiyo nyumba hata muisha, hata muende kanisa wapi, hautaipata amani. Hata uende ukaombewa na mapasta, hautaipata amani. Wewe mama umeacha familia yako, hautaipata amani. Machozi ya watoto wako, machozi ya mke wako, hautaipata amani kwa hiyo nyumba. Nakuambia leo. Maana ni maandiko ambayo inasema. Maandiko yanasema kwamba linda sana mbegu yako, mbegu yako ya ujana, ilinde sana. Maana hiyo ndio nyota, hiyo ndio baraka. Na umeitupa, inalia, hautaikuwa na amani. Ni mimi wako Elisha. Ukweli inauma na ukweli itabaki ukweli. God bless you. Shalom Kingdom Seekers. God bless you. Na ukiwa umeona sana, umeona uchungu sana, waweza nunulia soda nikunywe. Lakini ukweli ni hiyo. Nakwambia kitu ambacho mwenyewe nimeipitia na kijua. Mimi Mungu amenifunza mambo mengi sana. Natamani hata wewe pia uweze kujua. Nana naona mwisho wako utakuwa namna gani. Mungu akubariki. Mungu akupe amani unapojiandaa kurudi kwako familia yako, unapojiandaa kupigia familia yako simu, unapojiandaa kutafuta mke wako, unapojiandaa kuenda kuomba msamaha, unapojiandaa pia kutoka kwa hiyo nyumba kutafuta pia kurudi kwako, kutafuta mume wako, kutafuta mke wako, unapojiandaa kwenda kufanya na watoto wako, hiyo nguvu ya ujana wako malizia kwa ujana kwa watoto wako, maana ukizeeka basi watakusaidia, watakusaidia na pia na wewe. Mungu wa amani awe pamoja na ninyi. Yesu Kristo nikuombee. Bwana Yesu na Mungu wangu, wakati mwanaume anapojiandaa katika nyumba yake, mpe hekima, mpe maarifa, mfungue macho. Kama ni madawa alinyweshwa, Yesu naomba iondoke kwenye akili zake, apate ufahamu katika familia yake. Madhabahu iliyomfunga ipigwe na moto jina lako. Hautaachilia akili na mawazo. Loose kila chakula aliyekula cha madawa. Peleka, achilia mwanaume kwa jina la Yesu. Achilia hata mwanaume kwa jina la Yesu. Na kemea kila kifungo chote. Hautaachilia jina la Yesu.
Bwana Yesu, neno lako mfalme, mpe ufahamu, mpe hekima Bwana, yule mwanamke na yule mwanamke, mwanaume Bwana, wanapojiandaa kurudia familia zao. Bwana Yesu, tumeivunja kila ndoa za kimapepo, kila ndoa zote Bwana Yesu ambazo za mpango wa kando nimezivunja jina lako Bwana Yesu, hakutaikuwa na amani. Bwana Yesu anaporudi kwake atakuwa na amani kuanzia sasa. Yesu, leta upendo, leta baraka, leta ushindi, mkutanishe na familia yake, ubless familia zake, bless uzao wake, bless kazi yake Bwana, na nchi mkubali, hali mkubali, mbingu zitembee pamoja naye. Yesu, mpe nyota na mpe kibali. Yesu, na ukampe hekima mfalme Yesu, badilisha maisha yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na Mungu wa baraka atembee pamoja na wewe. Usiogope, usione haya, maana heri mwisho kuliko mwanzo. Mungu wa baraka akutetea, kupigania. Namba yangu ya simu ni 0769 90 25 04, 0769 90 25 04. Bless good, Mungu akubariki. Waweza pia kama unataka pia kumtolea, kuweza kutolea Mungu kuhusu huduma hii ya Shilingi Sika zidi kuendelea, pia waweza mtolea Mungu dhabihu za God bless you. Uwe na amani baraka. Kwa Yesu tumeshukuru. Bye. Amen.